Nikukaribishe kwenye Clouds TV michezo na burudani. Jina langu Jacob Mbuya, na tuanze na taarifa ya kwanza inayomhusu kiungo wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Ivory Coast Yaya Toure ameishukuru serikali ya Equatorial Guinea kwa kukubali kuandaa michuano ya mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON mwakani baada ya Morocco kukataa kuandaa michuano hiyo. Toure amesema taifa la Guinea limetumia busara kubwa kukubali kuandaa michuano hiyo licha ya kuwepo bado kwa ugonjwa wa Ebola barani Afrika, hasa katika ukanda wa magharibi, kitendo kilichofanya taifa la Morocco kuyakataa mashindano hayo. Yaya ni mmoja wa mabalozi wa kupambana na ugonjwa wa Ebola uliozua zaidi ya watu 5,000 hasa barani Afrika tangu ibuke mwanzoni mwa mwaka huu, na ulikuwa ukihimiza juu ya taifa litakalokubali kuandaa michuano hii. Aidha, kiungo huyu amesema mashindano ya safari hii ambayo kwake ni ya sita kucheza tangu mwaka 2014 ni magumu kwa kuwa safari hii ni timu nyingi zina wachezaji vijana na wenye kiu ya mafanikio hasa katika kundi lake la D. Tuachane na taarifa hiyo, tuangalie sasa mambo ya langalanga. Kambi ya timu ya REDBULL inayoshiriki mashindano ya magari yanayokwenda kasi maarufu kama Formula 1 imevamiwa na watu sita wasiofahamika ambao wameiba vikombe 60 vya timu hiyo ya REDBULL vilivyopatikana kwenye michuano tofauti. Watu hao sita wamefanikiwa kuingia ndani ya jengo hilo lililopo maeneo ya Milton Keynes huko Uingereza usiku wa kuamkia leo baada ya kuvunja mlango wa kioo wa kuingilia ndani ya jengo hilo kubwa na kutumia gari maarufu kama Silver 4x4. Tofauti na watu hao sita kufanikiwa kuvunja mlango huo wa kioo na kuiba vikombe hivyo 60 vilivyopatikana kwa tabu na kwa miaka mingi, wavamizi hawa hawakuwadhuru wafanyakazi wa timu hiyo waliwakuta zamu ya usiku siku hiyo. Hata hivyo, uongozi wa timu hiyo umesema vikombe hivyo havina thamani yoyote, thamani yake ni ndogo kwa kuwa havikuwa vikombe sahihi, badala yake vilikuwa ni bandia kwa ajili ya maonesho kwa wageni mbalimbali ambao hufika katika kambi hiyo kuvishuhudia vikombe hivyo. Pata potea hiyo. Mchezaji wa zamani wa timu ya mpira wa kikapu wa Philadelphia Sixers, Los Angeles Lakers na Golden State Warriors, WILT CHAMBERLAIN ameenziwa na shirika la posta nchini Marekani kwa picha yake kuweka kwenye stempu za shirika hilo. Stempu hiyo ambayo ni toleo maalum kwa ajili ya Wilt ikifahamika kama Forever Stamp imeanza kutumika jana hasa katika mji wa Philadelphia huko Marekani, ambapo ina ukubwa wa inchi 2 huku kwenye kila kona kukiwa na jina la Wilt. Wilt ametengenezewa stempu kufuatia mafanikio yake alipokuwa akiichezea kikapu, miongoni mwa mafanikio hayo ikiwa ni kuchaguliwa kuwa nyota, yani All Stars mara 13, lakini kitendo cha kuwahi kufunga pointi 100 dhidi ya Knicks alipokuwa akiichezea Warriors Machi 2 ya mwaka 1962. Wakati shirika la posta la Marekani likitoa stempu maalum kwa ajili ya picha ya WILT CHAMBERLAIN jana, shirika la Posta Tanzania pia nao limewahi kutengeneza stempu yenye picha ya Jellah Mtagwa, moja ya magwiji wa soka nchini Tanzania. Haya, wao wameanza sasa hivi, lakini kumbe sisi tayari tushapita sana enzi hizo. Basi nikutakia usiku mwema tu na huo ndio mwisho wa Clouds TV michezo na burudani. Jina langu Jacob Mbuya, alamsiki.
Umekuwa ukijiuliza utapata wapi watu wenye upendo. Umekuwa ukijiuliza utapata wapi furaha itakayokupunguzia uchovu. Tambua kuwa Clouds TV michezo na burudani ndiye rafiki atakayekuondolea msongo wa mawazo.